Wametia mpira kwa pani na uchaguzi unafanyika, si ndivyo ndugu zanguni? Kwani Oktoba si tunaenda kutiki, si ndivyo? Kwa hiyo wao hata wakitia mpira kwa pani, sisi Oktoba tunaenda kutiki, kwa kuwa takwa hili ni takwa la kikatiba. Yaani hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan hana uwezo wa kuzuia uchaguzi. Sasa kama rais ambaye ndio amiri jeshi mkuu hana uwezo wa kuzuia uchaguzi, nani mwingine ambaye anaweza akazuia uchaguzi? Kwa hiyo ndugu zanguni, tuogope matapeli. Oktoba twende tukatiki, si ndivyo ndugu zanguni? Lakini inapofika wakati wa uchaguzi, ndugu zanguni, vyama vya siasa huwa tunaandaa ilani. Kwa hiyo na Chama cha Mapinduzi, kwa kutambua kwamba chama hichi kimeundwa kwa ajili ya kutoa uongozi wa nchi yetu ya Tanzania, chama chetu kimeandaa ilani. Kwa hiyo tunayo ilani ya uchaguzi hapa, ilani kubwa kwa ajili ya nchi nzima ya Tanzania, lakini tunayo ilani ndogo ambayo ni hii hapa. Ilani hii ni mahususi kwa mkoa wa Songwe, lakini kwa wilaya Ileje na wilaya zingine ambazo ziko ndani ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo chama chetu tumejipanga, kwa kuwa tulijua kuna uchaguzi, tumejipanga, tumeandaa ilani, na katika ilani hizi kunayo mambo mbalimbali ambayo yatatekelezwa. Mimi niombe nisiingie sana kwenye mambo hayo, kwa kuwa yupo mheshimiwa mgombea wetu na mnamjua alivyo mahiri. Kwa hiyo yeye ndo atakuja kueleza kwamba nini chama chetu kimeahidi kuwafanyia katika kupitia ilani zake. Lakini jambo jingine ambalo ningependa niwaambie wana Kalembo na wana Ileje, Chama cha Mapinduzi tunakwenda kwenye uchaguzi huu tukiwa tumejipanga vizuri. Tumewaletea wagombea ambao wana uwezo wa kuja kuwaletea maendeleo. Tukianza na Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna ambaye afahamu mambo ambayo ameyafanya. Wengi walikuwa wana mashaka baada ya kuvaa viatu vya Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye Mwenyezi Mungu alimpenda akamtanguliza mbele ya haki. Alipopokea vijiti vile Daktari Samia Suluhu Hassan, wengi walikuwa na mashaka naye, mpaka wengine wakafikia kusema kwamba tumpe muda tumuhesabie. Wengine wakasema tumpe miezi 6. Miezi 6 ilikatika. Wengine wakasema tumwangalie ndani ya mwaka mmoja, mwaka mmoja uliisha. Wengine wakasema miaka miwili, miaka miwili imekatika. Sasa ni mwaka wa 4, hakuna kilichosimama na kazi zinaendelea, si ndivyo ndugu zanguni? Kwani hamuoni kazi zinazofanyika? Kwa hiyo nani ana mashaka na Daktari Samia Suluhu Hassan? Naomba Oktoba twende tukamheshimishe. Maana baada ya kufanya hayo makubwa, wengine wakaanza kubeza tena, wakasema mbona amekaa pale hajachaguliwa na wananchi, amewekwa tu pale na katiba. Sasa tunataka wanaileje, Oktoba twende tukampe kula za mafuriko. Yaani tunajua tutashinda, lakini tunataka tukampe kula za heshima, si ndivyo ndugu zanguni? Si mmeletewa miradi mbalimbali, kila mtu kwenye kijiji chake, kila mtu kwenye kitongoji chake.